Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni Rachel Muthoni ambayo mwanamke ambaye alikuwa na tattoo ambayo ilichomwa na watu wa One Term kwa sababu kuna tattoo ya Ruto. Huyu ndio yeye amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna wale naita Jinsi Badi hajaongea juu yake, ni mtu mabua, ni magloba nini mabloggers wa One Term. Allen, mwanamke mmoja naitanga Allen, mpinzani wa Ruto kutoka long time, ni watu wa One Term bloggers, hajaongea juu yake. Teacher Shei hajaongea juu yake, ni blogger watu wa One Term. Kazi wao ni blogger, kwenda kublog vitu ya sia, vitu fake. Alafu tuko na mule anajitanga the news guy, hajaripoti kitu yote kwa sababu yeye ni blogger ya One Term. Unasikia? Wamenyamazia. Na nani tena? Aya, kuna wale ambao tunaendanga live zao hapa kwa TikTok. Wale tunaendanga live zao hapa kwa TikTok. Hey, anajiita King Obim. Hajaongea juu yake, ni watu wa One Term. Kuna yeye anajiita Moa 001. Hajaongea juu yake, ni watu wa One Term. Kuna wale ambayo wanajiita, kuna mwingine pia mwanamke mmoja anajiita tu teacher sijui nini ya One Term, hajaongea. Kuna mwingine hapa kazi yake ni anataka kusema MCA na pesa ya kuomba kwa TikTok, anaita Simba TV, saa ingine ni Wananchi TV, ni blogger One Term, hajaongea juu yake. Ni nani tena? Wako wengi mabloga zote wa One Term hawajaongea juu ya mwanamke hapa kwa TikTok. Imagine hii kitu ingefanyika Nyanza, hii kitu ingefanyika Luo area, hii kitu ingefanyika Wakale area, Rift Valley. Hawa watu wa One Term si wangepiga kelele hapa. Huyu anajiita Jensi Badi, huyu mwanamke BN alienda kuperform kwa ile siku Africa Forward Cement, akakuja akaongea vibaya, Pako Bina akakuja kumjibu. Hawa bloggers wa One Term wakiona msanii yoyote, wakaona mtu akona talanta, au wakaona mtu yoyote amejiviwa na serikali, ameenda kwa serikali, wanakuja hapa kutoa propaganda, wanakuja hapa kuongea negative. Lakini vitu kama hizo ambao wanafaa waongee, wa condemn, hawaongei. Hawa ndio tunaitanga nyani aoni matako. Hao ndio tunaitanga wako na nyege ya siasa, wako na kaswende ya siasa, wako na kasonono ya siasa, wako na kabila ya siasa. Ukweli sema wako na kabila ya siasa, na nimetaja jina zao zote. Wapende wafanye kitu wanachotaka wakupanda. Wako na nyege ya siasa hapo kwa TikTok, wako na nyege wa siasa hapo kwa social media, wako na nyege ya siasa au watu One Term. Vitu ambayo haina issue ndio wanaongea. Hii kitu ingetendeka Luo area. Hey, hey, sasa imetendeka Kisumu. Ingekuwa Wajaluo wote ni wauaji, Wajaluo wote ni KE, Wajaluo wote ni KP, Wajaluo wote hawajatahiri, Wajaluo wote ni takataka, ingefanyika huko kwao. Kwa sababu umefanyika area ya Kikuyu na ni Kikuyu wanakanyagia chini ya maji. Sijasikia Mkikuyu ameita Hei, sijasikia Mkutu ameita Mungai, Magunsi, Mungiki, sijasikia. Tunawawatch, tunawaangalia, tunawangoja. Your time is come.